Kivuitu to speak to Mutua.
Niambia hapa iko watu ya Kasongo. Sasa nataka nikisema harambee, sema wanta mkubwa kama Mohamed Faki anaangalia, ajua hapa hakuna mtu ya Kasongo.
And they spoke to Mutua just before 6 p.m. They spoke in their vernacular.
Likoni harambee!
I don't know what he told the old man, but they spoke in Kikamba.
Likoni harambee!
Yeah? For about 10 or so minutes.
Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende?
And thereafter, the chairman then asked me for the desk.
Muuaji aende asiende? Sisi watu wa Mount Kenya tumeshamalizana na huyu mtu anaitwa Kasongo.
And I think the old man was so confused. I don't know what he was told.
Sisi ndio tulichagua huyu mtu.
But he asked me, Bwana MD, where is that table of yours?
Nyinyi mlikuwa mnajua, sisi hatukuwa tunajua.
Where's the table?
Nyinyi hamkuwa mmechagua Kasongo, mkatuambia Kasongo ni mtu mbaya, sisi tukachagua yeye.
I set a table for him to read to make the announcement from.
When Kivuitu left, he was given the phone by Nimrod Mbai, and I told him, just go to that room because you have to read these results.
Sasa sisi tumesema na tumeambia kiongozi yetu huyu anaitwa Rigathi Gachagua, kama aliongoza watu wa Mount Kenya tukachagua Kasongo. Fundi anajua kujenga, anajua kufanya nini?
And then I called my friend who was in charge of KBC at the time, was the editor-in-chief, Waihenya.
Fundi anajua kujenga, anajua kufanya nini? Tubomoe tusibomoe?
I told Waihenya, I need a camera person to go into that room, and he'll be escorted.
Tubomoe tusibomoe? Wacha ndio watu wanasema tubomoe, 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 tubomoe.
So we connected.
Jambo ya pili na ya mwisho, watu ya area hii, mimi
So we took him, and he sat there.
So when Mutua talked about
nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kututafutia kijana shupavu, kijana kiongozi huyu Mohamed Ali.
talking to Kivuitu and telling him to go to a certain room,
Huyu Mohamed Ali huyu ni mwanaume.
I was aware of it.
Zamani alisimama peke yake na akasimama na ukweli.
And I actually talked to Kivuitu.
Ndio maana anaitwa Jicho Pevu.
And because our nerves were frayed, I remember
Hata wakati huu yeye amesimama peke yake. Na mimi nataka niwaulize watu ya area hii ambaye mnaweza taka mtu shupavu kama Senator wa Nyandarua.
uncharacteristically shouting at Kivuitu, "Chairman, stop these shenanigans.
Nikiangalia hii Mombasa, hii wanaume yote wako hapa wanaomba kiti ya gavana.
Go to that room, announce.
Nimewaangalia wote, nimewapima wote, nikaangalia, nikaangalia, nikapima, nikapima, nikaangalia, nikaangalia, nikapima,
Don't give any speech. Just announce." And he did that.
And as he was reading the results, when he was a boy, when he was finishing reading the results, the ODM faction and everybody, and they realized, the Pentagon, that the results were being read in that room, and Kivuitu was there.
nikapima, nikaangalia, nikaangalia, nikapima, nikapima. Mtu anatosha hii kazi ni Mohamed Ali. Wacha nione watu wanasimama na Mohamed Ali, Mohamed Ali, Mohamed Ali.
So they came to break up the door. So I told my bodyguard to tell the KBC guy to remove the tape, aeke kwa socks na aeke ingine hapo a film.
Kwa sababu huyu kijana ameitiwa pesa na William Ruto. Akaambia William Ruto, pesa yako mimi sitaki, nataka ile watoto umepiga risasi urudishe uhai, kama nataka sisi tuongee.
So they broke the door, came in, took the camera, but we had the tape of Kivuitu reading.
Mwisho nikimalizia, huyu Kasongo, huyu Kasongo, anajua huyu Kasongo, huyu Kasongo huyu nilikutana naye Wednesday.
By the time the other media houses realized that Kivuitu was announcing the results, the tape was with me.
Alikuwa amekuja mazishi pale Ol Kalou. Mimi nilikuwa naongea nikiangalia mbele. Nikaongea, nikaongea. Kuangalia nyuma nikaona ndio huyu Kasongo.
And it came to me directly.
Huyu Kasongo nimetafuta yeye siku nyingi.
I called a gentleman called Mwandime.
Kasongo amejificha siku nyingi.
That time was, he later became the deputy police commissioner.
Nikaangalia Kasongo nikaona ndio huyu. Nikamwangalia Kasongo nikamwambia na mheshimu lakini.
He was head of the GSU.
Nilimwambia na mheshimu lakini.
And I told him I need a tape taken to Broadcasting House.
Likoni tunamheshimu lakini.
And he said, okay, we'll go down to the basement.
Aende asiende?
So this KBC reporter was escorted down to the basement by my bodyguard, Nimrod Mbai.
Kama mnataka mwanaume anaweza angalia Kasongo kwa macho mbili kama mimi, amwambie wewe Kasongo, tunakuheshimu lakini hatukuogopi.
We got into a GSU vehicle. That tape was escorted to Broadcasting House with about 15 GSU vehicles.
Mtuchagulie kiongozi huyu anaitwa Mohamed Ali, huyu Simba mwanaume kamili.
Waihenya took it and queued it.
So everything was on me.
Jambo ya mwisho, mimi nimeona huyu Kasongo akiwa huko Murang'a amelipa vijana kidogo hapo university, akiringa akisema ati watu ya Murang'a hii mimi niliwaambia, najua hiyo mtu ya kusema ndani ya mwezi 6 hii barabara kutoka hapa kwenda hapa nitajenga, ndani ya mwezi 6 hii stadium kutoka hapa kwenda hapa nitafanya, ndani ya mwezi 6.
Okay? So I remember that Sunday, Kivuitu now was actually cracking under pressure. And he announced, he said, "I can announce these results from a ship,
Wewe Kasongo wewe, hata na wewe ndani ya mwaka moja miezi 3 tutakuwa tumefikisha Yesu Sugoi.
from the forest, from anywhere
Na mimi nimeambia viongozi, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mkipata hii serikali, na mimi ni kuomba ninaomba, kijana mdogo akiomba hawezi nyimwa.
where KBC is." When Kivuitu said that, calls started coming in from very senior people whose name I won't mention now.
Mimi naomba tu, mimi ni kuomba ninaomba, na mtu akiomba anapewa. Mimi nawaomba viongozi, mkipata hii serikali, mnipatie kazi ya waziri wa interior ndani ya wiki 2 peke yake.
They asked me, "Okay, look, what capacity do you have?
Na kazi yake hapana kazi mingi.
Can you mention, can you announce these results from Aberdares Forest?"
Zamani tulikuwa tunasema Kasongo tunafukuza yeye aende Sugoi. Baada ya kuangalia tabia yake, hii si mtu ya kwenda Sugoi, hii ni mtu ya kwenda Kamiti.
One guy asked me, a very senior guy.
Mnipatie hiyo kazi ndani ya wiki 2, mimi niweke yeye Kamiti.
By that time, I knew
Afungwe asifungwe?
the responsibility was on me.
Asanteni sana, thank you very much.
Haya, Likoni ho.
I had very trusted people, very, very trusted people.
Huyu Kasongo pale mlimani nimefukuza yeye.
But there was one Land Rover which was well equipped with all outside broadcasting equipment.
Alikuwa ameleta mtu anaitwa Soprano, pia nimefukuza hiyo Soprano, ati ametumwa hapa aongee na nyinyi.
It was in the forest. We had deployed it
Sasa akifika hapa mtacheka, akisimama ni fire, si fire,
and it was ready. At the coast, of course, we had a full-fledged bureau
ni noma, si noma, ni Soprano, si Soprano.
and we had a whole OB van there.
Soprano ni bure, si bure, aende asiende?
So I knew anywhere we could announce the results.
Ya mwisho tukiingia, police officers tutaweka mabadiliko.
But I was very clear, just as the president was clear, you do not announce results from anybody other than
Hawa polisi tunataka tuwatafutie mshahara mzuri, wawache kusumbua watu kwa barabara, wawache kunywa chai kwa barabara. Polisi apate mshahara akunywe chai kwa bibi yake, Si ndio?
Kivuitu, who was then.